Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Niende Wapi Dunia Imenichukia. Mwandishi wa simulizi hii ni Zuberi R. Mavugo. Msimuliaji wako ni mimi Director Owen. Ni simulizi ya maisha, life story. Kama kawa kama dawa, tunaendelea kutrend na simulizi yetu nzuri Niende Wapi Ikiwa Dunia Yote Imenichukia. Nani anadai aende wapi? Nadhani tutaendelea kupata majibu ndani ya simulizi nzuri iliyoandikwa na Zuberi R. Mavugo. Lakini kwa hisani kubwa ya Simulizi Mix Entertainment ambao ndo wameweza kuandaa simulizi hii. Lakini pia ni waandaji wa simulizi nyingine nyingi ambazo zitaendelea kuandaliwa na Simulizi Mix Entertainment na pia kukufikia wewe kama kawaida, kama siku zote. Director Owen nimehusika vyema katika simulizi ya Niende Wapi Dunia Imenichukia. Ni katika swala la kuhakikisha na wajuza kila neno moja iliyoandikwa na mwandishi wetu kipenzi Zuberi R. Mavugo. Tuliishia katika sehemu ya 36. Madu kashakubaliwa kuweza kwenda kumchukua kipenziche na maisha kipenzi chake aweze kuja kuishi pale nyumbani kwa kaka yake Mashaka. Basi tukaishia kama amepiga simu na kuongea kitamba kwamba bwana kipenzi, nimeongea na wakubwa, hakuna shida. Wameshasema panga mizigo yako afu moja kwa moja kesho mnakuja kukuchukua, utatua ndani ya hii nyumba. Basi tunaendelea hapa katika sehemu ya 37. Boki alifurahi kusikia vile, lakini akamuomba mpenzi wake kabla hajahamia huko aweze kuonana walau mara moja, kuna jambo anahitaji kumweleza. Madu akakubali na kumhakikishia kesho asubuhi mapema ikuwepo hapo. Hatimaye roho yangu ina amani. Hivi sasa naenda kuishi kwa raha mstarehe. E Mwenyezi Mungu wangu, nisimamie mwanao nisio na mbele wala nyuma, Boki alisema baada ya kukata simu akatoka kuelekea uani. We mama Katumbo, si unajua kesho natakiwa utoke nyumbani kwangu eh? Vipi, umeshapanga mafurushi yako? Mama mwenye nyumba alihoji baada ya kumuona akitoka uani. Ndiyo mama, nitatii. Utatii? Hebu rudia kauli yako. Yaani unamaanisha hadi sasa bado hujaandaa vifurushi vyako? Tayari mama. Tayari mama. Alirejea maneno ya Boke kwa namna ya kuongelea puani. Kisha akaongeza, kwa taarifa yako, unachukua yale matambara yako ulionunua kwa pesa yako, nguo nilizokupatia mimi zote unaacha, atavaa mfanyakazi wangu mpya. Boke akabaki akiyatumbua macho yake, sura ikionyesha kiburi. Hata mwanamke yule alipomaliza maneno yake mdomoni, aliendelea kutazama runinga. Haya, ni siku nyingine nyumbani kwa kina Maduhu. Sikiliza aliyoendelea. Wewe nenda kamlete mke wako, walau tuwe wawili hapa. Apike cha mchana nipike cha usiku bwana. Haha, shem nawe. Nimefanya nini? Harakisha mfuate, muda unakuacha huu. Naenda kumuona kwanza, kuna jambo naenda kuniambia kabla sijamleta. Kwa hiyo haji sasa hivi? Ndiyo, kwa sasa kuna mambo hajamalizia bado pale alipokuwa anaishi. Lakini baadaye atakuwa kayamaliza ndipo utamuona. Mimi nilitaka awahi kupika chakula cha mchana, si unajua tena. Uvivu wa shemeji. Ila ninaenda mara moja kisha ninarudi. Sikia. Shem, unanichelewesha bwana. Chukua hii pete nilipewa na kaka yako enzi zile wakati tupo umri wenu. Nimeitunza mpaka sasa. Nataka ukampe nawe huyo mpendaye, walau aje ameivaa mkononi ili niamini. Shem, pete nzuri hivi. Halafu mbona ipo tofauti sana?
Kakako kipindi hicho alikuwa akiuza kuku wa baba yake, pesa alizokuwa akificha alizichanga na kwenda kwa Sonala, kisha akachongewa pete hii. Ha, natumaini nikimpatia ataipenda. Isitoshe sijawahi kumpa zawadi kama hii, na imani hatoisahau. Aitunze sasa ili kulinda upendo wenu. Mimi nimekupa wewe kwa sababu makini, ninachokuomba umpende uliye naye, tena usimwache hata siku moja. Sawa shemu, wacha mimi niende. Naona ananitumia message akiniulizia nilipo. Wakaagana namna hiyo. Madu alifika kwenye kituo cha daladala akapanda na kuelekea moja kwa moja maeneo ya kwao na mpenzi wake. Wow, umefika? Bila shaka. Wakaongea walichokuwa wakihitaji kuongea. Uje baada ya masaa mawili kunichukua. Hivi sasa mwenzio namalizia kuweka sawasawa mambo fulani. Si unajua sitaki niondoke na deni la mtu. Sawa, nimekuelewa. Mpenzi, kabla hujaondoka hebu tazama kwanza. Boki akaingiza mkono ndani ya mfuko wake kisha akatoa picha akamwonyesha mpenzi wake. Sasa uliweka pozi gani? Baya hivi? Pozi la kimataifa. Afu naitaka hii picha, nipe niondoke nayo. Nilijua tu. Ndio maana nilimwambia kameramani azitoe mbili. Chukua hii, mia kwangu ipo nyumbani. Walipomaliza maongezi yao wakaagana kwa mara nyingine. Wakati Madu anaondoka ni hapo alipokumbuka kuhusiana na ile pete aliyopatiwa na shemeji yake. Ikabidi arudi na kumuita tena mpenzi wake ambaye naye pia alikuwa ameanza kuondoka eneo lile. Alipomfikia akamwomba afumbe macho yake kisha akamvisha pete ile. Wow, asante sana. Hakika ni nzuri sana, nimeipenda. Naomba uilinde pete hii kama ulindavyo pendo langu. Ikumbuke siku hii ya leo kufuatia tendo hili. Nilinde na kunitunza. Hakikisha hata kama ikiondoka duniani basi siondoki moyoni mwako. Nakupenda sana. Usijali, maneno yako nimehifadhi mpenzi. Sintoishi kinyume na hayo. Endapo nitakiuka, basi sintojisamehe hata kidogo. Waliongea haya kisha yakafuata yale, hatimaye wakaagana. Usisahau kunijia eh? Mimi nitakusubiri kituoni. Sawa mpenzi. Hayo ndio maneno ya mwisho kati ya Maduhu pamoja na Boki. Tena waliyanena huku kila mmoja akiwa katika hali ya furaha. Hata Maduhu aliporejea nyumbani alimkuta kakake akiwa sebuleni, huku macho yake akiendelea kusoma moja kati ya magazeti ayapendayo. Mwili wake akiwa kauweka juu ya sofa. Alimsalimu. Maduhu alipomaliza kumsalimu kaka yake, naye akajiunga na kuketi juu ya sofa. Baada ya hapo akaingia shemeji yake. Shem, vipi umeipatia ile issue? Ah, amefurahije? Amenipa na picha ndo haipiga naye hii hapa. Muone kwanza kabla hajafika ili uone jinsi ambavyo ninajua kuchagua. Muone, hujasifia unajisifia. Ah, leta picha niione. Hii hapa. He. Hakika hapa umechagua. Mtoto mtoto kweli. Si hata nitaanzaje kumwambia akatekate vitunguu. Utani ukaingia. Mwisho wa siku shemeji wa Maduhu akang'ang'ania picha ile. Maduhu hakumnyima, alimpatia, maana aliamini yeye pamoja na mpenzi wake bado wangekuwa na uhuru wa kupiga picha nyingi sana. Hatimaye muda ulifika, Maduhu akajiandaa vyema kwa ajili ya kwenda kumtafuta mpenzi wake kipenzi. Alivaa shati jeupe la mikono mirefu iliyoendana na suruali yake nyeusi, huku viatu vya bluu vikiendelea kuleta heshima ya muonekano wake. Haya, mie natoka, wacha nimfuate mtoto mzuri, aliaga kisha akaianza safari. Hivi sasa alikuwa njiani, ingawa si mbali sana na nyumbani kwao, lakini alikuwa ameshapita vichochoro kadhaa. Nakufa, msaada jamani, msaada, nakufa, nakufa, msaada! Alisikia sauti ya kike ikitoa makelele hayo, mara ghafla ikakata.
Kwa kuwa sauti ile ilisikika ikitoka kwenye kimoja kati ya uchochoro uliokuwa karibu na eneo alilokuwa, aliamua kuifuata ili aweze kutoa msaada kama kuna haja. Hata alipofika kwenye uchochoro huo, alikutana na kundi la watu wanne wakiwa wamemshikilia dada yule. "Nyie, amewafanyaje huyo mwanamke?" Alioji huku akiwa ameyatumbua macho yake. Kwake woga alishauzika zamani za kale. Ingawa watu wale walionekana kushikilia visu, lakini hakujali. Wakati akijiweka sawa kuwasogelea, ni hapo mmoja kati ya watu wale alipomzamisha binti yule muomba msaada bisu la tumbo, huku akiwa amemziba mdomo wake, kitendo kilichopelekea ashindwe kupiga kelele. Mungu wangu! Madu kuona vile ndipo akili yake ilipomkumbusha kuwa lile ni eneo la hatari, hakupaswa kuwepo pale. Isitoshe, alihitaji kumpatia msaada ni huyo ambaye anaikata roho. Wakati akijishauri kukimbia, hapo hapo alikutana na bisu moja la tumbo, akapiga kelele, lakini bado watu wale hawakumhurumia. Jamaa aliyemzamisha bisu lile Maduhu alichomoa na kulizamisha mara tatu sehemu tofauti tofauti tumboni mwake. Hapo nguvu zikamwishia bila hiari yake, akaanguka hadi chini, akabaki akitapatapa. Itaendelea. No Madu, don't die man. Kuna uwezekano wa Madu kupona kweli katika hali hii? Natetemeka mjue, nahisi maumivu. Kisu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne ndani ya tumbo. Oh man, don't die guy. Come back. Tumekuzoea, usife, okay? Fight death Maduhu. Jamani, tukutane sehemu ya 38 kuweza kujua did this guy survive? Aliweza kupona kijana wetu? Natumai sehemu ya 38 itakuwa na majibu. Tukutane huko sehemu ya 38. Sina cha kuongea, yangu macho lakini yako masikio, tutaweza kujua what happened. What the hell? See you in episode 38.